Wa pembeni wa klabu ya Simba Shomary Kapombe ameongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia klabuni hapo. Kapombe ambaye mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni, leo klabu ya Simba kupitia Simba App imetangaza beki huyo kuongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia klabuni hapo, mkataba ambao utamweka msimu 2023 2024 na msimu 2024 2025. Shomary Kapombe ambaye ni mlinzi wa kutegemewa ndani ya kikosi cha Simba na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars anaendelea kusalia kwenye kikosi hicho cha Simba ili kuendelea kutoa huduma zaidi. Kapombe ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye klabu ya Simba, ligi kuu ya NBC, kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, ameongeza mkataba huo leo na kuendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Simba ambayo inaendelea kujipanga kwa ajili ya kupambania mataji yake ambayo ameyapoteza kwa muda mrefu baada ya kukamilisha sajili za wachezaji kadhaa ikiwemo Kramo, Onana na mlinzi Malone ambaye amesajiliwa kutoka kwenye kikosi cha Coton Sport. Leo imemuongezea mkataba mlinzi wake wa kutegemewa Shomary Kapombe. Kikosi cha Simba kitasafiri hapo kesho kuelekea huko Uturuki ambako wataenda kuweka kambi ya maandalizi ya mashindano ya msimu ujao, kambi ya wiki 3. Simba anajiandaa na mashindano ya msimu unaokuja ikiwemo yale ya Ngao ya Jamii, klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Super Cup. Simba baada ya kufanya usajili huo msimu, inaamini msimu ujao itakuwa ni msimu wa kurejesha mataji yake yote ambayo ameyapoteza kwenye misimu miwili iliyopita. Wakati afisa habari wa kikosi cha Simba Ahmed Ally akitoa taarifa ya Simba kusafiri kuelekea huko Uturuki, amesema Simba bado haijamaliza. Kuna nyota zaidi ya wawili watatu ambao watatangazwa huko wakiwa kwenye pre-season huko Uturuki. Nyota ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba ni nani na nani? Ahmed Ally amesema ni wakati wana Simba kukaa karibu na kurasa za mitandao yao ya kijamii kwa ajili ya kuona nani ambaye anaongezeka kwenye kikosi hicho. Ni Shomari Salum Kapombe ambaye ameshaongeza mkataba wake, lakini kumbukwe tu Simba pia walikuwa wanahusishwa kumsajili golikipa raia wa Brazil ambaye anafahamika kwa jina la Luis Santos, lakini pia alikuwa anatajwa Fabrice Ngoma kuingia kwenye kikosi cha Simba, lakini mpaka sasa bado wachezaji hao hawajatangazwa. Bwana, tunaendelea kusubiri atatambulishwa nani, ataongezwa nani mkataba. Naamini kila kitu kitakuwa wazi. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni GNT